Yaani yule Chama mmoja Geita kwa timu nzima na mpaka benchi lao la ufundi hawana thamani ya Clatous Chama.
Basi milioni
Hawana thamani ya Clatous Chama. Benchi lao la ufundi pamoja na wachezaji wao. Clatous Chama ndio mchezaji ambaye kwa Tanzania hii hakuna mchezaji mwenye namba kama ile pale namba 10 kama Clatous Chama. Na watu wote mbona wanalijua ila halina ubishi. Chama yule pale kaka, acha, unaweza kutoka ukala wali mkavu, ugali mkavu, imradi ukiwa na picha ya Chama wewe burudani tosha tu kakaangu.
mboga picha ya chai.
Picha ya Chama, ukiweka tu picha ya Chama wewe burudani tunakula tu hata kama wali mkavu kakaangu. Yule hatari Chama, hatari. Niliwaambia wana Simba wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Slogan yangu nafikiri niliongea na watu walielewa, kwa wale ambao wanaelewa kwa jinsi tunavyomweka Mungu wetu mbele. Niliwaambia kabisa wacha liwake, wacha liwake, wacha liwake, tuone pasipokauka kakaangu. Tumeanza shughuli.
John Raphael Bocco
Adebayo, Adebayo.
ana idadi ndogo sana ya mechi alizocheza, lakini tunaona namna anavyoscore. Unaweza ukazungumziaje? Ni kwamba anazeeka na utamu wake?
John Bocco Adebayo ni kapteni wa kudumu, ni kapteni ambaye aliyotulia uchezaji wake nafikiri mwenyewe unamuona jinsi alivyotulia. John Bocco Adebayo ni mchezaji mmoja mzuri sana na ndio maana tumepewa kapteni. Ametulia na mambo mengi kivile John Bocco. Nimemwacha hapa anawahi kwenda kuangalia final France pamoja na Argentina.
Argentina
John Bocco anawahi kaka.
anawahi kuangalia mechi
Anawahi kuangalia. Ndio maana yake, ndio maana yake. Shughuli tayari tushamaliza. Nafikiri usiku wa leo wenzetu watatangulia au kesho watatangulia kwenda Kagera, sisi tutafuata nyuma yao. Ilipo Simba na sisi tupo na kwenda Kagera kanda ziwa, wapo wakina Amini kule nafikiri wanatusubiri tu, wakina Amini wazee wenye Kagera yao. Tunakuja huko afu tunarudi tena zetu hapa Mwanza kama kawaida. Wapo kina Eric Hamisi nao Mwanza tuko nao kama kawaida, pasi na shaka ina yote kaka.
Mzalamo, mambo vipi?
Mambo mazuri.
90 zimekamilika, unazizungumziaje?
90 zimekamilika na sisi tulizihitaji zaidi hizi 90 kwa sababu ili kuwafanya wale waliokuwa na maneno yanakuwa mengi, alafu kufunga midomo yao ili kuweza kujua nini kinachoendelea. Unajua kuna watu maneno yao ni mengi. Umemwona msemaji wao Hemedi Kivuyo akakaa anasema Chama anachenga ya aina moja. Sio tunakubali kweli anachenga ya aina moja. Kweli Chama anachenga ya aina moja, lakini huijui inakwenda mguu gani. Tumeona pale mambo ya ajabu kabisa. Chama huyo huyo aliyosema anachenga ya aina moja angeenda kumgombelezea Yondani wakati kapigwa tobo, alafu Yondani anamlaumu goalkeeper. Yaani wewe beki unapigwa tobo alafu unamlaumu goalkeeper. Hii Simba sio moja.
Moja iliwachanganya.
Chama amefanya kila kitu leo, lakini akaangalia anatafuta mtu wa kumpigia assist akafunga mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa mdomo mkubwa kama sumbululu mwisho.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.